Itasema au taqula, nafsi itasema siku ya Kiyama, lau anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqin, natamani Mungu angeniongoza nikawa katika wacha Mungu. Au taqul, au itasema hina tara aladhab, wakati itakapoona adhabu imeandaliwa kwa ajili yake, itasemaje kumwambia Mwenyezi Mungu, lau anna li karra, ya Rabbi nirudishe tena duniani, faakuna minal muhsinin, ili niwe miongoni mwa watu wanaofanya ihsani ya mambo mema. Itakuja juta hii nafsi ambayo tunaiachia kama mbuzi ambaye hana mchunga, inaingia kwa boma hili, inaingia kwa shamba la wenyewe, inafanya haya, tunaiachia. Tujitahidi kuitafuta nafsul mutmainna, nafsi hii imetulia. Ala bidhikri llahi tatmainnu lqulub, kama nyoyo zinavyotulia kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu, na nafsi hizi zinatulia kwa sababu zimemtambua Mwenyezi Mungu, zimesafika kutokamana na uchafu, zimeboreka kutokamana na ibada ya kumtambua Mungu, na kwamba inazuiwa inapokwenda huku, usiende huku, njoo huku, usiende huku, nenda huku, kaa hapa, najua unahitaji nini. Saidina Umar alikuwa analiambia tumbo lake mwaka 17 Hijria, Amu Ramada, mwaka wa majivu. Umar ibn Khattab anakula mkate na mafuta kama watu wengine wanavyokula mkate na zeti, mpaka tumbo linatoa sauti, analipiga piga na anambia sawiti au la tusawiti lan tadhuqa lahman hatta yashba atfalul muslimin, toa sauti au usitoe, lakini nyama huli mpaka watoto wa Waislamu washibe. Anaiambia nafsi yake, na anaiambia nafsi yake, anaipeleka anapotaka yeye. Anatoka katika usiku wenye baridi, na Madina ni nchi moja katika nchi za baridi. Ikija baridi ya kweli na baridi yake yabis, unaweza kuona tu damu inatoka katika pua zako. Omar alikuwa akitoka amevaa vesti ndogo tu, baridi inamkung'uta, watu wanamshangaa, si unayo mablanketi majaketi, mbona hujifuniki? Anasema nataka kukumbuka watu wengine wasiokuwa na majaketi na mablanketi inawapata vipi baridi, nipate kuwasaidia nao. Anaikumbusha nafsi huyo, nafsi anaiambia huyo, sio sisi leo tumeziachia nafsi zetu. Ndio yule mwenye kusema kasema, ya rafi'a raya tashura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljama'ati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in ja'a fi shiddatin qaumun shariktahum fi alju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi. Ina maana khalifa analala njaa, anapata njaa, tumbo linamkoroma, na hali dunia yote ameikamata, kaangusha Kisra na Kaisar, na bado kwa katika hali kama wenzake, raia wenzake, ummati Muhammad wenzake. Ni kuipiga nafsi vita tu, sio lengine lolote. Nafsi ikitulia, utaona inaridhika na kidogo inayopata. Saidina Hasan al-Basri siku moja aliona delegation ya watu inafata. Walipofika wakamuuliza, ma sirru zuhdika ya Hasan, tupe siri ya kwamba wewe ni mcha Mungu kuliko sote. Wamempa, wanamwambia hakuna mcha Mungu kama wewe, Zahidul Basra, lakini tupe siri umefikiaje katika level hii? Yule akawaambia, alimtu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, mimi nimejua kwamba riziki yangu haili mtu mwingine, kama yangu yangu tu, moyo wangu ukatulia, sihangaiki. Maanna qalbi, kuhangaika sio ile kuhangaika kwamba usiende dukani, usiende shambani, kuhangaika kwa nafsi. Mwenyezi Mungu anaposema idha nudiya lis-salati min yaumil jum'a fas'au ila dhikrillah, sio kukimbia kwa miguu, ndani ya moyo wako uwe unakimbia, kwa sababu Mtume anasema ikikimiwa sala msiendee mbio, nendeni polepole, mtakachokipata salini, mtakachokikosa timizeni. Kwa hiyo falsafa ya kukimbia sio kwa mbio, ni moyo wako na nafsi yako. Vipi ndani ya moyo unakimbia? Sasa kuhangaika kwa moyo, usihangaike. Kuhangaika kwa moyo ni vipi? Kuiba, kunyang'anya, kukaba mtu, kudhulumu, kufanya ya kufanya kwa sababu upate kingi, ndo kuhangaika kwenyewe. Lakini unatoka unaenda shambani, unatoka unaenda dukani, unatoka unasafiri, unafanya biashara, hii ni tawakkul. Ama kule kusema mimi niko msikitini, riziki ataleta Mungu, hii ni tawakul, ni uvivu. Na Saidina Umar alikuwa na dura, dura ni bakora, Alikuwa akiwaona watu wanakaa misikitini anawauliza, man antum, nyie ni nani? Sema nahnu almutawakkilun, sisi ni wale watu wanaoitwa mutawakkiluna ala Allah. Hatufanyi kazi sisi, tunamtegemea Mungu tu. Anachukua bakora anawatandika, anawaambia tokeni kafanyeni kazi. Antumul mutaakilun, nyinyi ni wavivu. Wanatoka wanaenda kutafuta kazi. Tawakkul ma akhdhi bil asbab, kutawakal pamoja na kuchukua sababu. Ile kuchukua sababu za kutawakal ndiyo ibada yenyewe. Kuna kisa kimoja taarifa, na sikusudii kukuchekesheni, nakusudia kukupeni ibra. Anasema mmoja katika wanafunzi aliambiwa nenda msikitini uwazi, kwa sababu khalwa mara nyingine inaipa nafsi mambo mengi makubwa ya kumwaza Mwenyezi Mungu na ufalme wake. Uje utuambie umeiona vipi tawakkul. Alikuwa amefunga kama leo Ramadhani, ameingia msikitini, amekaa mpaka jioni, amesali sala zote. Magharibi ameingia mtu na kapu la tende anagawa. Sasa yeye kajificha kipembeni kule, yule bwana hajamuona. Kwa hiyo siku ile hajapata zile futari zilikuwa zinagawiwa pale. Siku ya pili yuko taabani, jana hakupata kitu na yule bwana hajamshtua kwamba mimi niko huku pembeni. Akaona si ananiona, tawakkaltu ala Allah, nimetegemea Mungu, kama riziki yangu itakuja tu hapa hapa, kama si yangu haji. Siku ya pili amekwenda tena, yule bwana anagawa tende, yule bwana yuko taabani, anamchungulia, sema leo asiponiona takufa na njaa. Sasa yule bwana hakumuona tena, kachukua kapu lake, amemaliza wale wengine, anatoka zake. Alipomwona anatoka, akaona njaa hiyo sasa inaniendea vibaya, akakoa, akamwambia oh. Yule bwana akageuka, kumbe kuna mtu kule nimemsahau, mimi nipo hapa. Kenda, mbona usemi haya? Kaambia haya. Mekula. Baadaye amerudi kwa mwalimu. Mwalimu anamuuliza umeionaje tawakkul? Anasema tawakkul ni nzuri sana, lakini kumbe pia lazima ujisaidie. Maanake ile kukohoa ile ndo kujisaidia kwenyewe. Nisipokohoa pale ingekuwa mambo yangu mabaya. Kwa hiyo ile kukohoa ile ndo kufungua duka asubuhi ukakaa ukafanya biashara. Ile kukohoa ndo kwenda shamba kupiga jembe ukameza mahindi. Ile kukohoa ndo kwenda kulima mpunga. Ile kukohoa ndo kuhangaika, ndo kuchukua sababu za tawakkul. Asisikie mtu tawakkul akafikiria ni kusali na kukaa msikitini ukasubiri biriani na shuka kutoka mbinguni. Inna samaa la tumtiru dhahaban, mbingu haileti dhahabu, inaleta maji. Yale maji maana yake nenda kalime upate riziki. Piga vita nafsi yako. Na moja katika jambo la kupiga vita nafsi zetu, tusiwe ni wenye kuzikubalisha zitufanye zinavyotaka hizo nafsi, bali tuzifanye tunavyotaka sisi. Ndio qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Akamuuliza, kwa nini umekuwa mcha Mungu? Akamwambia, alimtu anna Allaha anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'anna qalbi, najua kwamba riziki yangu haili mtu mwingine, moyo wangu umetulia. Wa alimtu anna Allaha muttali'un alayhi, na nimejua kwamba Mungu ananiona katika harakati zangu zote. Fakhashitu an yarani fil ma'siya, naogopa asije akaniona mahala ambapo na muasi Mwenyezi Mungu. Wa alimtu anna almauta yantadhiruni, na najua kwamba mauti yananisubiri. Faadadtu zada liliqai llah, nimejiandaa mapema na zawadi ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi, na nimejua kwamba amali zangu zote anayepaswa kuzisimamia ni mimi mwenyewe. Faqumtu ala adai amali, nimejishughulikia mwenyewe. Hakuna mtu atakwambia lete basi 50,000 nikakuswalie. Alfajiri ni nzito, nipe 150,000 nitakusalia, wewe kaa nyumbani kwako. Hata uwe tajiri kiasi gani, huwezi kukodi watu wakakufanyia ibada. Jifanyie mwenyewe. Haya nimeyafanya, ndio maana utulivu umekuja. Kapigana na nafsi yake kwanza. Siku ya Kiyama kuna watu wataitwa abdu dinar, kuna watu wataitwa abdu zauja, kuna watu wataitwa abdu dunia. Jiangalie wewe uko katika makundi gani miongoni mwa hayo. Kuna Abdullah, mja wa Mungu. Mja wa Mungu ni yule ambaye amekubali yale yote ambayo Mungu ameambia ayafanye na yale ambaye amemkataza asiyafanye, kakubali. Huyo Abdullah. Kuna abdu dinar, yeye anaabudu pesa. Akiiona shilingi 10,000 anaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huyu naye siku ya Kiyama ataonekana. Kuna abdu zauja, kuna wengine miungu yao ni wake zao, mke anavyotaka ndivyo atakavyofanya.
Iwe la halali iwe la haramu. Usione huku watu wanavamia, wengine wanaiba, wote wanapelekwa mbio na wanawake tu. Wanawake ni unsurun faala katika ulimwengu huu, very powerful weapon ambayo leo imefanya destruction ya hali ya juu katika society. Kila mmoja hana chochote, huyu akiambiwa oa hataki kuoa, lakini ana mwanamke wake pembeni, anamlisha, amemkodia nyumba, anamvisha, anampa kila kitu ghali kinachohitajika, lakini kuoa halali anashindwa, anasema sina uwezo jamani. Na pengine anaye mke, mkewe yuko katika hali mbaya kimaisha, akimwachia mihogo na viazi tamu asubuhi anatoka. Kuna mwanamke wake huyu anakula kila aina ya vyakula tamu bora vinavyojulikana katika ulimwengu huu. Watoto huku wanalala njaa. Huyu unakuwa ni abdu mraa, wewe ni mja wa mwanamke. Siku ya Kiyama utaonekana aibu kubwa, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitakuwa wazi. Na unapokaa nyumbani kwako na mkeo, piganeni jihadi na nafsi zenu, ili kukaa ukafanya analysis katika maisha yako, ukawa ni mwenye kumwambia mke wako, je, kuanzia alfajiri mpaka jioni umesali? Watoto wanasali? Sisi tunaishi vipi? Chakula chetu tunakipataje? Haya yote ni mambo ambayo unapigana jihadi na nafsi yako, usije ukaumia kesho siku ya Kiyama. Maisha ya sisi na wake zetu tunayajua. Hakuna maisha yaliyoharibika katika miji ya Waislamu kama maisha ya mume na mke. Hakuna maisha yaliyochafuka kama kati ya mume na mkewe. Leo hakuna huququl mar'a wala hakuna huququr rajul. Haki za mwanamke hazichungwi, haki za mwanamume hazichungwi, kwa sababu mujahadatu nafsi umekosekana. Ikikosekana jihadu nafsi, kila kitu kinakwenda kombo, mpaka watoto hatutowalea vyema, kwa sababu nafsi imeshatupoteza. Tunaona kwamba linalokwenda ndo sahihi tu. Kontroli imekosekana kwa sababu jihadu 10, 15 havijulikani, na bado unajiona mwema. Unapiga kelele, kwa nini mke wako anazungumza na mwanamume yule? Wewe una wanawake chungu nzima. Unapiga kelele mke wako kwa nini anafanya mambo haya, wewe unayafanya zaidi ya hayo. Rekebisha nafsi yako upate kuona mabadiliko katika nyumba yako. Sasa nasema mie hata nikimwona mnyama wangu kawa mkali, ngamia wangu, punda wangu kawa mkaidi, basi hujua kwamba ni kosa nimelifanya katika nafsi yangu, na nikisuluhisha nafsi yangu naye huyu atakuwa sawa. Hayo sisi tungeyajuaje? Nafsi inatupeleka kombo. Kwa hiyo ukiona husikilizwi nyumbani, usiangalie tu mkeo ndo ana matatizo, angalia na wewe na matatizo. Kuna wengine nao matatizo wanayo wanawake, lakini mara nyingine na sisi tuna matatizo yetu. Hakuna mtu ambaye hana kesi na yeye na mke wake nyumbani. Hakuna mtu ambaye hana mashakili yeye na mke wake nyumbani. Kila mmoja ana mashakili. Sheikh Bishay Yudhkar anasema mmoja katika wanachuoni aliuliza wanaume wote msikitini, jamani, alokuwa hana matatizo na mke wake asimame, alokuwa hana mkwaruzano nyumbani kwake asimame. Wakasimama msikiti mzima, wanawake wote wana matatizo na wake zao, mpaka imamu akasimama. Mtu mmoja hajasimama, kakaa kitako, wakamhusudu kweli kweli, ama huyu amestarehe. Katika watu wote ambao wana matatizo, ye peke yake, msikiti mzima huu una matatizo na wake zao, ye hana. Akamwambia shekhe, hatuambie umepata hulaini wewe. Akasema, shekhe, mimi ndo ningekuwa mwanzo kusimama, lakini mke wangu kanipiga mpaka mguu kanivunja, ndio maana siwezi kusimama. Lakini ningekuwa mimi wa mwanzo kusimama, lakini msione sijasimama, mguu umevunjwa huu na kumfuza mke wangu. Basi matatizo yapo, lakini mara nyingine tunaanza wenyewe. Matatizo yale ya kawaida kawaida hayapaswi kubezi, yapo binadamu. Almashakilu juz'un min alhaya, wanasema problems are part of life. Matatizo ni sehemu, yale matatizo ya kawaida, lakini kuna matatizo mengine tunaya create kwa nafsi zetu sisi wenyewe, kuwa kavu, zimesusua, hatuzionyeshi dira ya kwenda mahala fulani. Tunakuwa kama watu ambao hatukupewa mwongozo wa kitabu na sunna. Kwa hiyo watu wale ambao wanadharau nafsi zao, hawapigani jihadi na nafsi zao, sikiliza conclusion yao. Mwenyezi Mungu anasemaje? Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Watu wameumbwa, wameandaliwa moto, wana nyoyo lakini hawatambui, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Wana macho hawaoni, lakini siku nyingine tuna macho tena makubwa tena tunayatoa lakini hatuoni. Kwa nini? Na tunaona. Tuna nyoyo hatutambui, tuna masikio hatusikii. Angalia falsafa ya Qur'an. Kwa maana inawezekana mtu anaona lakini haoni. Ndio alikuja bwana mmoja aliposikia Ma'mun ibn Harun Rashid anagawa posho kwa watu aina tatu: alqawaid, alumyan, alaitam. Alqawaid ni wanawake, umyan ni vipofu, aitam ni mayatima. Akasikia kuna pesa leo zinatoka za hao watu aina tatu, na yeye akenda, yeye macho anayo na sio mlemavu, ni mtu mzima, sio yatima. Akenda anaingia, anamwambia yule anayeandika listi ya watu, uktubni fil qawaid, niandike katika listi ya wale alqawaid. Ye mwanamme akamwambia, aslahaka Allah, Mungu atakupa mazuri ndugu yangu. Alqawaid hunna nisa, qawaid ni wanawake na wewe ni mwanamme, sasa tutakuandikaje huko? Akasema basi uktubni fil umyan, niandike katika vipofu, na anaona. Akamwambia basi mwandikeni, akamwambia yule mwandikeni katika vipofu, kwa sababu Mungu anasemaje? Innaha la ta'mal absar lakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mwandikeni kipofu huyo, kwa sababu huo sio upofu wa macho, ni upofu wa nyoyo. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Mwandikeni. Alipoandikwa akasema, na huyu mtoto wangu uktubuhu fil aitam, mwandikeni mwanangu katika mayatima. Sasa baba uko hai alafu mtoto aandikwe katika mayatima vipi? Mwanachuoni akasema la basa, mwandikeni mwanawe, man kunta abahu fahuwa yatim, mtu yoyote ambaye wewe ndo baba, huyo mtoto ni yatima, mwandikeni. Maana kinakupa falsafa ujue kwamba kuna uyatima, mara nyingine uyatima na baba yupo. Laisa liyatimu man qad mata walida bal liyatimu yatimu lilmi wal adabi. Yatima sio alofiwa na babake na mamake, yatima ni wa adabu na elimu. Ukikosa elimu na adabu, yatima wewe. Ndio Imam Shafi anasemaje? Man lam yadhuq murra alilmi sa'atan tajarra murra aljahli tula hayatihi wa man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi. Atakayekosa elimu wakati wa udogo mpigieni takbira nne. Takbira nne inapigiwa maiti, maana wewe umekufa. Man fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi inna alfata bililmi wattaqwa fa in lam yakuna fala i'tibara lidhatihi. Mtu ni elimu na uchamungu asokuwa nazo, wujuduhu kaadamihi, kuwa kwake katika dunia ni sawa sana kukosekana kwake. Kusema man kunta abahu, yeyote ambaye wewe ndo baba, fahuwa yatim, huyo mtoto atakuwa yatima. Kama umeomba uandikwe katika qawaid hali ni mwanamme, ukaomba uandikwe katika vipofu hali unaona, huyo mtoto atakuwa ni yatima bila shaka. Mwandikeni na mwanawe yatima. Basi upate kujua kwamba kuna watu wana macho lakini hawaoni kwa macho yale, kuna watu wana nyoyo hawatambui kwa nyoyo zile, kuna watu wana masikio hawasikii kwa masikio yao. Ulaika kal an'am. Angalia kafu ya tashbih hapa. Mwenyezi Mungu anaposema hivyo hatukani. Allah la yashtum wala yasub, innama yubayinu alhaqiqa, anabainisha ukweli ulivyo. Hao ni kama wanyama. Mwenyezi Mungu akisema mathaluhu kamathali alkalb, mfano wake ni kama mbwa. Hatukani Mwenyezi Mungu, anabainisha ukweli. Mwenyezi Mungu akasema bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi hata kuliko wanyama. Kwa nini?
Kwa sababu namla alisimama akasema ya ayatuha, anasema qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum, anatoa da'wa kwa dada zake, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Akawafaa wenzake, mdudu chungu amewafaa wenzake, ingieni mashimoni mwenu msije mkakanyagwa. Kwa sababu paka anapokuja nyumbani kwa bosi wake akapewa nyama, anakula, anapiga piga mkia pale pale mbele ya bosi wake, anajua hii halali amenipa bosi wangu nyumbani. Lakini paka akaiba tu nyama ile, ataondoka atakula mtaa wa saba, kwa sababu anajua ameiba, sio halali yake. Ndio maana Allah akasema ulaika kal an'ami bal hum adall, bali wamepotea kuliko wanyama, kwa sababu wapo wanyama wengine utadhani wanajua baina alhalali wal haram. Paka alipopewa nyama na bosi wake amekula, alipoiba ametoroka, anajua hii ya haramu, nikikaa nitapigwa rungu, sifai kula mbele yake. Lakini binadamu hajui hayo. Ukiambia hii haramu usile, hii haramu usifanye hii, kila kitu haramu tu. Huyo Mungu tutajua na huko huko baadaye. Basi hum ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Ndo nafsul mughaffala, nafsi iliyoghafilika, nafsi ambayo haijijui iko katika stage gani, iko katika level gani. Na ninaogopa sisi tusiwe miongoni mwa hao waliobeba nafsi iliyoghafilika. La ila haula wala ila haula, haipo katika nafsul mutmainna wala haipo katika nafsul lawama wala haipo katika nafsul asu, ipo tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jihadi ya hakika, jihadi kubwa, jihadi ya kupigana na nafsi zetu ili tuzifikie jihadi zile zilizotangazwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atulie taufik, tupate mabadiliko katika nafsi zetu, tupigane jihadi na nafsi zetu, tupigane jihadi na hali zetu kwanza, baadaye Mungu atupe taufiki ya kufikia maratibul ula katika dhurwatu sanami alislam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa at-tawwabul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.